Yes, bila kupepesa macho, mwanamuziki Diamond Platnumz ametimiza ahadi yake ya kumpatia kiasi cha shilingi milioni 10 fedha halali kabisa za Kitanzania goalkeeper wa Young African Diarra kwa kiwango alichokionesha siku ya tarehe 3 Juni 2023, fainali iliyochezwa huko Algeria, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young African waliibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuifanya Young African kupoteza kombe la shirikisho kwa goli la ugenini. Wenyeji hawa ambao walikuwa wakicheza kwenye uwanja huo wenye uwezo wa watu 62,000 wakaibuka na kombe la shirikisho kwa goli la ugenini. Kama ambavyo unaona ni kwamba Diamond Platnumz amemkabidhi dola 4,200 kiasi cha shilingi milioni 10 na ushenzi goalkeeper wa Young African Diarra, wanamuita mdakamishale kwa uwezo wake ambao anaonesha akiwa langoni. Si mara ya kwanza kwa Diarra kuokoa penalty kama ambavyo aliweza kuokoa akiwa Algeria. Timu yake Yanga imekuwa ikinufaika na kiwango chake cha Diarra, golikipa huyu ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu hadi Diamond Platnumz kupata mkali wa kumzawadia kiasi cha shilingi milioni 10 fedha za Kitanzania, kwa dola ni kama dola 4,200. Hapa ambapo unaona ni kwamba Diamond Platnumz anamkabidhi kijana huyu golikipa wa Young African kiasi cha shilingi milioni 10. Hii imekuwa ni chachu kwa wachezaji wa Young African kwa hapo ambapo wameweza kufika, lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz ameonyesha uzalendo kwa wanajangwani kwa sababu yeye si shabiki wa Yanga bali ni shabiki wa Simba Sport Club. Licha ya kwamba ni mwanamuziki na anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia aliweza kuonesha uzalendo kama Mtanzania kwa hali ambayo imeweza kufika Yanga fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa uwezo wa Diarra, kama ambavyo umeweza kuona kwamba Diarra aliweza kupewa man of the match, akaweza kupewa tuzo ya man of the match, lakini pia alipata kama golikipa bora kama ambavyo unaweza kumuona kwamba man of the match wa mechi hiyo ya fainali. Si mechi ya kawaida, ni mechi ya fainali kombe la shirikisho ambapo ilikuwa na stage 1 na stage 2. Stage ya kwanza ilichezwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Mei 28, 2023, na marudiano ya fainali hiyo yalichezwa Algeria Juni 3, 2023 na kuifanya Young African kuondoka bila kupata kombe, lakini wakiambulia medali za kafu kwa hatua hiyo kama washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Diamond Platnumz aliguswa mno na kiwango cha golikipa huyu wa Young African Diarra, ambapo aliweza kuibuka man of the match katika mechi hiyo, lakini pia kwa uwezo wake yeye ameamua kumpatia kiasi cha shilingi milioni 10 kama motisha kwa wachezaji wengine na wale wote ambao wanafanya vizuri sana kwenye soka. Na hii imekuwa motisha kwa wachezaji wengine waweze kuangalia kwamba ukifanya vizuri, ukijituma, utaweza kuambulia chochote, kama ambavyo Diarra golikipa Young African ameweza kupewa dola 4,200 ambayo ukikalkulate hapa inakuja kama pesa halali za Kitanzania elfu milioni 10 na ushenzi. Kwa mara ya kwanza Young African wameweza kuweka historia baada tu ya kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiki ni kitu kikubwa, lakini pia hiki ni kitu kikubwa kwa taifa pia, na ndio maana mwanamuziki Diamond Platnumz ameguswa kwa uwezo huo aliofanya Diarra akiwa golikipa Yanga na kuifanya Yanga kufika hadi fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa uwezo wake Diarra amekuwa ni kiongozi kwa upande wa wachezaji ambao tayari ameshawaonesha kwamba mimi nimefanya hivi na nyinyi ambao mtakuwa mkija fanyeni kama ambavyo mimi nimefanya. Uwezo wake wa kudaka mpira mirefu na kuokoa penalty ndio ambao umemfanya mwanamuziki Diamond Platnumz akampatia zawadi hiyo ya kiasi cha dola 4,200. Imekuwa ni shangwe kwa Young African, imekuwa ni furaha kwa wanajangwani wote kuwapokea wachezaji wao siku ya tarehe 5 Juni 2023 wakitoka Algeria, na walipewa motisha kubwa kutoka kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwapatia ndege ambayo iliwapeleka Algeria na kuwarudisha. Lakini pia unaambiwa Mheshimiwa Rais hataishia hapo tu, ataendelea kuisapoti timu ya Yanga kwa sababu imewapa heshima kubwa kama taifa, kama nchi ya Tanzania kwa kufika fainali, na wameheshimisha vizuri sana kwa kuwafunga goli moja ugenini pale nyumbani. Na hata hivyo unaambiwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajawapa Young African mikono mitupu, amewapatia kiasi cha shilingi milioni 20 kwa goli hilo moja ambalo waliweza kushinda ugenini. Na hata hivyo unaambiwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa akiwaunga wana michezo wote ambao watakuwa wakifanya michezo, watakuwa wakicheza kimataifa, ambapo nao Simba waliweza kunufaika na uwepo wa kiasi fulani cha fedha kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ukiangalia hivi kama ambavyo unaweza kumuona wadau wengi wana michezo wameweza kujitokeza kwa wingi kuwapokea Young African, lakini pia wameweza kujitokeza kwa wingi kushangilia klabu yao ya Yanga kwa hatua ambayo imeweza kufika. Kufika fainali si kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na ndio maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza aliwazawadia ndege usafiri wa kutoka Tanzania mpaka Algeria, ndege ya Tanzania. Hajaishia hapo, akaweza kuwapatia kiasi cha fedha kama milioni 20 kama kwa goli moja ambalo wataweza kushinda. Na hii imeweza kutokea kwa Young African, lakini si kwa Yanga tu, bali kwa wanamichezo wote ambao watakuwa wakifanya vizuri, watakuwa wakipewa zawadi kwa Tanzania, kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo naona hapa tupo na msemaji wa Young African Ally Kamwe, ambapo aliweza kuungana na rais wake Hersi Saidi engineer kwa ajili ya kupokea kiasi hicho cha dola 4,200 kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, ambapo Diarra ameipokea kama zawadi na motisha kwa kiwango alichokionyesha. Bwana, nikukumbushe subscribe.